Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku leo tupo na Suraji. Amecheza kwenye movie tofauti tofauti. Ni kijana ambaye anaonekana nalo mbaya sana, lakini pia ni kijana ambaye amecheza character tofauti tofauti. Sasa leo tupo naye hapa, nataka tupate mawili matatu kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Eh bana, poa poa, inakuwaje?
Fresh?
Safi.
Naona mambo yanakuwa mazuri.
Tunapambana kaka.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa wanakutizama, labda tungependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasimili Nicholas Stanley, ndo majina yangu halisi. Ila katika hizo series nimeigiza natumia jina la Suraji. Ndio.
Jina la Suraji limetokaje?
Jina la Suraji nilipewa na kaka yangu KP na aliona linanifaa katika character ambazo aliona nikicheza zitakuwa vizuri. Kwa hiyo yeye alinipatia hilo jina katika hizo character zote. Ndio.
Nimekuwa upo karibu sana na kina KP na Zebuu. Kwanza kabisa tungependa tufahamu KP na Zebuu ni watu namna gani?
KP na Zebuu ni mke na mume kama walivyowahi kueleza hapo kabla. Ya, hiko ndo nachoweza kusema.
Okay.
Ndio.
Na kitu gani ambacho wewe kwako unaona kabisa kinakufanya unakuwa poa zaidi, labda ukiangalia, au kuna kitu gani ambacho wewe unajifunza kutoka kwao?
Sina cha kusema ila napenda tu ule ukaribu wao, jinsi ambavyo wanakuwa na umoja katika kazi, ndio kitu ambacho navutiwa kutoka kwao. Ndio.
Okay, sawa. Umecheza series tofauti tofauti, umecheza kama jambazi au gaidi?
Mimi nimetokea katika series kama sikosei ni 5 ama 4. Na katika series ya Binti Nyoka ndo ambayo ilinitambulisha. Humo nimecheza kama jambazi, nimecheza kama katili, so jambazi, nimecheza kama katili. Pia kuna hii nyingine inaitwa Wamangush, hii nimecheza kama katili moja kwa moja. Na kuna Benzema nimeigiza kama mchungaji. Na kuna nyingine Mzee wa Giza nimo kama mlinzi. Ya, ni series ambazo nimeweza kuwa pia. Ndio.
Umecheza kama katili, umecheza kama jambazi, lakini vyote vinafanana. Lakini pia ukacheza kama mchungaji. Ulipata ugumu gani kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine?
Mimi sijaona ugumu wowote kwa sababu mimi ni msanii. Na ikija karakta yote ile naicheza kutokana na jinsi ilivyo. Kwa hata kama ingekuja hapa naigiza kama mwanajeshi nitaigiza hivyo tu. Na nitacheza vizuri kama nilivyocheza hizo zingine. Yaani kwangu sio jambo gumu. Na ndio maana hata katika Benzema nimeigiza vizuri kama mchungaji. Yeah.
Tukianza na hiyo hapo ambayo umecheza kama jambazi, umeonyesha kile kitu ambacho kinafanya na watu ambao asilimia kubwa watu hawapendwi, au sio? Sasa wewe kwa upande wako, jamii inakuchukuliaje au watu wa karibu karibu wanakuona vipi?
Wengine wanachukulia personal sana. Kama kuna watu wengine wanadhani labda maisha ambayo unaishi katika kazi ndio maisha ambayo unaishi hata ukiwa nyumbani. Hiyo ni mindset yao, lakini ni tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria. Tunapokuwa katika kazi, jinsi ambavyo script unakuwa umepewa ndivyo inavyotokea hivyo hivyo, na unafanya kazi kama ulivyotakiwa kufanya. Lakini maisha ya nje ni mtu ambaye tofauti na vile ambavyo watu wanaviona. Yeah.
Unaonekana upo serious sana, wewe hii nani ya ujambazi imekupata.
Yeah, nipo serious sana, na ndio maana hata nadhani ukifuatilia Wamangush na hata Binti Nyoka, yani imetokea hivyo vizuri kwa sababu serious kwanza, pia umenipa ujasiri wa kufanya hivyo kwa sababu nina hiyo haiba kwa hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya wasanii ambao yeye anapenda sana kucheza karakta moja. Kwa mfano kama mapenzi, yeye anapenda sana kucheza kwenye mapenzi, labda ujambazi, anapenda sana kucheza kwenye ujambazi. Lakini ukimwambia cheza karakta hii, anakwambia mimi siwezi. Au watu tunawaambia vipi?
Yeah, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi siwezi nikazungumzia, ila mimi kwa binafsi yangu naweza nikacheza character yoyote ile. Yaani character yoyote ile ambayo mimi naweza nikapewa, basi naifanyia kazi. Sasa kuhusu wengine siwezi jua kwamba wanapata ugumu gani. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia hilo.
Okay.
Yeah.
Nimeona Benzema umekuwa kama mchungaji. Labda kuna kitu gani ambacho ungependa labda kuongezea kazi ya uchungaji wakati unapewa hiyo sini, au sio? Kuna kitu gani ambacho unataka kumwambia director, bwana mimi mbona nimezoea huko, kwa nini unaleta huko?
Hapana, sisi tunaishi kwa mazingira ya script. Kwa hiyo script itakavyokuja, kama director kaona, unajua madirector ndio wanaona kwamba mimi mtu huyu nikimweka nafasi anacheza. Kwa kama yeye kakuamini, basi utakiwa wewe usi improve wrong. Utakiwa ufanye kama vile ambavyo director ameona.
Kwa hiyo mimi nadhani ikija karakta yote ile, kama tutaona kwamba mimi nafaa kucheza, basi nitaifanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Kipaji cha kuigiza nani ambaye alikigundua?
Ni Blaza KP.
Okay. Kwa hiyo kuna jamaa unafaa.
Ndio.
Okay. Na mwanzo ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya mambo ya artworks. Yeah, nilikuwa nafanya kazi za picha nini, michoro nini. Baadaye Blaza akaona kwamba anafaa, akaniita, akaniweka sehemu fulani, akasema hebu cheza hapa. Basi kweli sikumdisappoint. Nilifanya kitu kizuri na mpaka leo hii natambulika, yote ni kwa sababu yake KP.
Uliwahi kuigiza before KP hajakuona?
Hapana, yani Binti Nyoka ndio amenitambulisha mimi na aliyekiona kwa kitu ni KP. Yeah. Kwa mimi series yangu ya kwanza kabisa ni Binti Nyoka.
Okay.
Na ndo maisha yangu ya sanaa yameanzia pale. Yeah.
Na KP umemfahamu vipi?
Harakati za maisha tukawa tumejuana bana, blaza blaza blaza, basi tukawa tunawasiliana hivyo. Basi mpaka leo tuko pamoja.
Okay.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kazi ya sanaa ukishakuwa labda mwigizaji labda utaonekana kama malaya kwa sababu asilimia kubwa watu picha tu inaonekana hivyo kwamba ukishakuwa msanii lazima uwe na wanawake wengi, kama ni mwanamke basi lazima uwe na wanaume wengi. Hiyo tunaiweka vipi?
Hayo ni mawazo yao, na unajua binadamu uwezo ukamlazimisha au ukambadilisha katika hiyo taswira, ila wewe unatakiwa kufanya kwamba wewe kama sanaa ndo kazi yako, basi fanya tu kwa sababu ndo kazi yako. Lakini ukitaka kujua kwamba watu wanasema hivi, utasikiza wangapi?
Okay.
Ni kweli watu wanasema maneno hayo, lakini tofauti na ambavyo watu wanafikiria. Yeah.
Hujawahi pata labda mchumba au mpenzi kupitia sanaa yako?
Hapana, siwezi nikazungumzia hilo kaka.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Series ipi ambayo hadi sasa hivi unajivunia kwamba da nimecheza hii hapa series imefanya mimi nikaonekana kama ambavyo wewe unaweza kuniona?
Unajua mtu yoyote hata kama ikiwa kwenye biashara, kitu ambacho kilikupa utajiri ni kitu ambacho unatakiwa kiheshimu sana. Mimi hata kama nitacheza series hata kama 100, ila sitoisahau Binti Nyoka, kwa sababu ndo series ambayo ilinitambulisha uhusika wangu na nimefanya bora kwa mimi ninavyoona. Yeah, hata watu wenyewe wanaweza kusema da, huyu jamaa katoka wapi, unajua kama Amrish Puri nini hivyo. Kwa hiyo ni series ambayo naiheshimu sana.
Okay.
Yeah, yani ndio imenifanya mimi kuitwa Suraji mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Kuna series yote ambayo inaweza ikajitokeza ukaambiwa bwana inabidi unyoe nywele zote ubakiwe na kipara, vipi?
Itakuwa ni ngumu, lakini endapo itatokea script imeniambia nifanye hivyo, basi nitafanya, lakini ni kitu ambacho napenda muonekano, naupenda sana. Maana sijaanza leo, yani tangu 2015 mimi nanyoa hivi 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 tangu 2015.
Unanyoa hivyo.
Kwa ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo endapo itatokea script ambayo inanifanya ninyoe kipara, japo nitahuzunika, lakini kutokana na script ilivyo, basi nitafanya hivyo ili kazi iweze kwenda vizuri.
Huwezi kumwambia director hebu badilisha mtu mwingine.
Utakuwa ni director, yani utakuwa ni director naweza, kwa sababu mpaka una directiwa na maana watu washaona kitu ambacho kipo ndani yako. Sasa ukishataka tena kumwambia director hivyo, na maana wewe ni director, sio? Kwa madirector atakapoona bana fanya hivi, basi nitafanya hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Neno moja bwana kwa kaka zako akina Zebuu, umesema KP na Zebuu.
Mimi sina cha kuambia, ila pale walipopata basi Mungu azidishie.
Okay.
Yeah.
Na amekufanya wewe ukaonekana hadi sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mashabiki.
Mashabiki wasikae katika ile nadharia kwamba huyu jamaa gaidi, yani ana marafiki, kwa sababu wengine ni kutokana na zile series ambazo nimecheza kama Wamangush na Binti Nyoka, kuna wengine huwa wanahisi labda mimi sina marafiki, wengine wanahisi labda yani ni jitu moja, yani kama jitu mwitu yani. Hapana, sipo hivyo. Yale ni maisha tu ya sanaa, na huku maisha ya kawaida naishi vizuri. Ni mimi ni mtu ambaye napenda kucheka, napenda utani hivyo. Kwa hiyo wasinichukulie vile ambavyo wanachukulia katika zile kazi.
Okay.
Ya, wanachukua kama binadamu wengine, mcheshi hivyo. Kwa hiyo wasikae na kusema kwamba huyu jamaa vipi, huyu jamaa yani mbona kama jitu fulani limetoka dunia nyingine, unajua? Ya.
Wanakutenga sana.
Yani sana, wanasema huyu jamaa ana roho mbaya sana. Yani wengine mpaka yani simpendi, sitaki hata kumuona, unajua? Kwa hiyo ni vile ni sanaa, kwa hiyo tunapokuwa tupo katika kazi tunakuwa tuko serious na kazi.
Okay.
Baada ya kuona kwamba umeigiza hizo za ujambazi, labda kuna watoto labda wanakukimbia au kuna baadhi ya watu wanakunyoshea sana vidole.
Ni kweli, hiyo hali ishawahi kunitokea. Kuna siku nilikutana na watoto fulani hivi, mimi nikaa napita nimevaa earphone, nikana yani sina habari, napita tu natembea mtaani. Sasa kuna baadhi ya watoto wakawa wameniona, nikashangaa tu wakawa wanalia. Nikajiuliza wanalia nini hawa? Baadaye nikasikia sasa mama mtu asema, nyinyi mnalia nini? Wakaonyesha mkono Suraji. Unajua ndio nikaja kumbe wanaogopa kwa sababu wamemwona Suraji. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kwamba leo naweza kumbe mpaka watoto wanaangalia na wana appreciate. Basi mimi ilinijenga, lakini niliumia kwamba kwa nini watoto wamefikia hatua ile pale. Ina maana alikuwa anaogopa dhahiri. Yeah.
Neje. Okay.
Kingine najua walimu wangu wananisikia. Kuna shule moja hivi ipo Dodoma, maeneo ya Mvumi kijijini sana huko, yani huko kama una pikipiki baskeli uende yani. Ya, kuna shule moja inaitwa Mvumi Mission Secondary, ipo Mvumi kijijini huko ambapo ilipo hospitali ya rufaa ya macho Dodoma. Na wakubali sana, na nimeondoka muda mrefu huko, sijarudi mpaka leo, ila naahidi kwamba siku moja nitarudi kwenda kulipa fadhila, kwa sababu bila wao mimi singekuwa hapa. Nasema hivyo kwa sababu zilipita changamoto nyingi sana, lakini mpaka leo mimi nimesimama. Shukrani kwa teacher pale Tito Chiweresa, Joakim, Mwalimu Joakim, Vigilio Joakim na Burhan Majidi, teacher wangu mmoja yuko Mbeya. Kwa shukrani sana kwa wamenifanya mimi nimefika hapa, bila kumsahau bwana nani Banzi. Kwa nawakubali sana, na siku moja nitarudi kwenda kuwapa heshima zao
Nadhani wamekusikia.
kabisa kabisa. Shukrani sana kwao,
Haina noma. Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
asante sana.
Okay,